Prayer of faith brings blessings. Bado wanapo nini. So wakingoja hiyo clip, in my personally, God appears to me in the fourth year, because I remember when I was sick.
Sasa unakuja naona kwamba labda utagawaniwa wapi? Nguruwe akiangusha hivi, akiweka chini inaisha.
Amen.
Ukiendelea kuona
So that was 2022, as you can see. So it started in 2019.
Ndani yako wewe, kuna vitu unahisi ndani yako lazima viniondokee, ili yule aliyefika ndani yako
Hiyo ni mwaka wa 22.
awe atakuwa na afya, atakuwa vizuri, ili anapozaliwa sasa awe ni kitoto ambacho kiko salama. Ndio maana akasema kwamba vitoto vyangu na
Hapo mpoona in 2019 ilianza. Ilipoanza, God did not show up. God did not show up. Sijui kama inaendelea bado.
Katika hili kwamba
So this one 2022 bado.
lakini naiacha tu
So it started in 2019. It was that way. Now see jinsi Mungu alianza kutokea.
Upendo wa Mungu unakujaza ndani yako,
Within a span of just 1 month,
yaani upendo wa Mungu unajaza
God appeared through prayer and the healing took place. And then again, through prayer, this was another challenge in my life. In 2019, I was supposed to put on that gown, but then ilifanyika after 3 years. Sindio? So it means God showed up in the third year like Elijah. Sindio? So it means kuna kitu ambayo sikuwa nafanya kule nyuma, then God showed up. Sindio? If you can ask me in those 3 years, nilikuwa nafanya nini? I was not praying. Sikuwa naomba kwa imani, japokuwa nilikuwa nazunguka kwa makanisa. So it means you can visit, you can come to church, pray, but without prayer nothing happens. Si ndio? So including the so-called Mavueni, huko nilikuwa naenda several times. I was a member there, but then God did not show up. So it means in my third year, through the altar prayer, I received the blessing to the extent that the doctor was so amazed. Maana ya kwamba alikuwa anashangaa what is happening. But the same procedure ambayo nilikuwa nikitumia for the last 3 years imekuwa tu hizo hizo. But then in my third year, ilishangaza daktari. I remember in that third year when I was being discharged, I was told something by my doctor.
Niliambiwa kitu na daktari wangu.
Aliniambia kwamba hii tumejaribu sana, tumejaribu sana, so what you do, we are going to amputate your leg. It was 2 legs by the way, ambayo haikuwa na ugonjwa. So wakaniambia hii, go and look the clinic, then ukuje ukate mguu maana haikuna ugonjwa. So nikapata discharge. Then walipata discharge, in that week of discharge ndio Mungu akatuma mtu, akaleta maji kutoka kwa altar. Nilipoosha ile nini, ile mguu na ile maji, ndio something ikaanza kufanyika. Maana I remember that day walipofanya dressing, Waliona change ambayo iliwashangaza sana.
Yes.
Maana ilikuwa every time wakifungua kidonda, nothing is happening. But then that day alishangazwa. Aliona something, kuna healing power inatendeka kwa miguu. Na baada ya hapo tukazidi kwa maombi tu, maana tuliambiwa you continue praying, si ndio? Now the faith imeniingia, si ndio? Maana I was believing kwa science, ati sijapata tu ugonjwa, sijapata dawa. That was my belief. Ati bado sijapata the correct medication. But hiyo medication nilitafuta zote, Nyeri, Nakuru, Nairobi, lakini there was no healing. Now, with continuous prayer, the healing come out completely.
Kwa maombi yaliendelea.
Na mpaka sasa huwa navaa viatu.
Amen.
Na same nini, through maombi, nakumbuka mchungaji nilimwendea nikamwambia hapa nimepata uponyaji wa kidonda, lakini kuna moja ambayo inanisumbua, ambapo imekuwa ikinisumbua since 2019, maana I decided to just graduate na hizo vidonda, si ndio? Maana niliona hii haiponi. Then nikaamua nikuje kwa mchungaji nikamwambia hii imenisumbua sana. Hii itabidi sasa icheze kama Mungu aingilie kati. So through that prayer nikatoka hapa, akaniambia tu wewe shule uende ulizie. Amini usiamini, nilipofika pale niliambiwa uko kwa list tayari, you are ready for graduation
Amen.
without really kusumbuana. Maana before ilikuwa unaenda mara sijui hii imepotea, mara hii sijui go and repeat it. Ilikuwa very very tiresome. But then God showed up in the third year. The same year ambayo nilipata uponyaji, the same year nilifanya nini? Niligraduate.
Amen.
After 3 attempts of graduation but failing without proper reason. So God appeared in my third year and my fourth year, fifth year. Now I'm still appreciating the Lord for the good deeds.
Amen.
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 So that tells you about something about prayer with faith ambayo inatufanya nini? Inafanya Mungu afanye kazi ndani yetu.
Yes.
That was mine. So tuendelee kwa the next point. Amisi yuko wapi? Good. So mtu mwingine pia tupatie jambo ambalo lilimfanyikia ama lilikuwa anapitia mahali gani, na kwa katika hiyo hali nini Mungu alifanya ama Mungu alitokea kivipi? Kuna Brother Rama pale.
Yes, hallelujah.
Amen.
Kwangu God appeared wakati nimeamua kusamehe.
Amen.
Nilikuwa na clash na mtu wa karibu sana. Sasa niliposamehe, Mungu akatokea.
Amen.
Mabadiliko yakaanzia pale. Baada ya kusoma kitabu cha Ayubu kwamba wakati Ayubu alipowasamehe wale rafiki zake na akawaombea, Mungu akamuongeza.
Amen. Good. Mpigie makofi. So through forgiveness and repentance Mungu anatokea hapo, si ndio? So through repentance and nini Mungu anatokea. So inamaanisha kwamba unaachilia yale ambayo yako moyoni mwako. Ukishaachilia, then God will fill your life with blessings. With repentance pia huwa ni muhimu you repent, maana kama uko na dhambi you repent, then Mungu aingilie kati. So repentance and forgiveness is the very thing for you as a Christian that you must engage so that for God to appear. Ili Mungu atokee, you must engage maombi ya kutubu na msamaha. So tuangalie katika kitabu cha Isaiah 59 verse 2. Isaiah chapter 59 verse 2, sorry.
Isaiah 59 verse 2. Tuangalie jinsi toba na msamaha ina nini. Yes. Go ahead.
Kitabu cha Isaya mlango wa 59 mstari mdogo wa pili. Tasoma kwa uwezo wa Bwana, maandiko yanasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Amen.
Amen.
So kuna ile maovu ambayo tunafanya ambayo inatufanya tuwe na ile kitu inaitwa barrier. Barrier ni kwamba siwezi access the other side, maana kuna kitu ambayo imefunga. So hiyo kitu inaitwa maovu, dhambi. So ukiwa na barrier called sin, it will itakunyima usiaccess the heavenly blessing. So sin linaamua imeuficha uso wake msiuone. So Mungu, utaona Mungu, God will not appear because there's a barrier called sin. So for God to show up, you must repent, you must have that forgiveness prayer ndio Mungu aweze kutokea. So you must repent your sin and you must nini. Pia tunaona kuna ule mwana mpotevu. Mwana mpotevu pia alichukua mali ya babake, si ndio? Akatoroka nayo. Lakini tunapata aliporudi babake alimsamea, si ndio? So inaonyesha kwamba Mungu anataka tu umrudie, ndio fanya nini? Anataka kwanza, Mungu anataka kukusamea in short. So wewe pia unafaa uombe maombi ya msamaha. Mungu nisamee, nimetenda yasiyo kupendeza. So if you repent, Mungu atakukumbatia. Amen. Vile tunaona katika the lost son. I think iko kitabu cha Luke chapter 15. Because of time, hatutafika kwa tutasoma, but it's Luke 15. Luke 15, yes. So ilikuwa inaonyesha kwamba moyo wa Mungu yuko tayari kupokea yule ambaye aliyepotea, yule ambaye anaomba msamaha. So you must ask for the forgiveness. You must repent for forgiveness to take place. For the restoration to take place, you must take charge. Then kuna ya mwisho kama time itaturuhusu, another person ambaye maybe alikuwa na ushuhuda, then God shows up. Another person. Tumepata uponyaji, kuna mtu alitendea kwa uponyaji, tumepata kulikuwa na amani. So another person, hatuwezi kosa. Mtu mwingine kwa haraka. Tumepata unyenyekevu. Mtu mwingine, another person, yes. Thank you, Mama Blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda.
Amen.
Wakati tulikuwa tumeoana na mume wangu, tukawa one of the family member akampatia 10K. Alipompatia 10K is like amemsupport kwa wedding.
Yes.
But that person alikuja na akatuambia kwamba tuanze kulipa.
Yes.
So akawa is like anamstrengthen my husband each and every time, paying, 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 paying. Mpaka tuka end up kulipa 200,000 na unalipa mtu anakwambia nilizikopa kwa chama, so zinazaana.
Ndio. Yes.
So after 2 years ndio alikuja kutuambia ile pesa niliwapata 10K nilikuwa nimekopa kwa chama, na all that period of time imezaana, imefika laki na.
Ndio. Yes.
So tukakuwa tunalipa, anaambia analeta maskari, so that fear unabidi unalipa.
Yes.
Tukalipa, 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 ikafika 250,000.
Yes.
Ilipofika 250,000 nikasikia nimekasirika.
Yes.
Nikaja kwa baba, it was on Saturday.
Yes.
Nikamlilia baba, nikamwambia baba, enough it is enough.
Yes.
Sikuli kwa nyumba, nakula sukuma every week, but kuna mtu anakula pesa yangu without any reason.
Yes. Yes.
Baba akaniombea just a simple prayer.
Yes.
Akaniambia ya kwamba hakuna siku vitu vyako vitaliwa bure.
Yes.
Na akamwambia from today stop paying that.
Yes. Yes.
Na from that day I went and told my husband stop paying that.
Yes.
Na From that day, God, hiyo maombi tu, a short prayer, God answered.
Yes.
That person hajawahi tufuatilia mpaka leo, hajawahi taka kujua kwa nini hatumestop kulipa, kwa sababu alituambia kwamba mnapo stop kulipa, akiwafuatilia ni kuchip in.
Yes. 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 Yes.
So from that day he never asked about that money again, and we are free from that day.
Yes.
Tukaanza kutumia pesa yetu kuitumia sisi wenyewe, kukula, kufanya kila kitu. So that is testimony yenye imebariki moyo wangu na nasikianga kuwa proud.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama uko na deni, sometimes uko mahali unanyanyaswa kwa kitu yenye haukijui, njoo kwa Mungu, mpatie Mungu mahitaji yako na Mungu atatenda.
Yes. Yes. Amen. Hapo amesema wengine tuko na deni but sometimes hatuhusishi Mungu. Yaani Mungu anasema muite kwa kila jambo then ataonyesha njia, si ndio? I think tuende kwa Yeremia 33 verse 3 tuone kama jinsi hiyo alimtafuta mtumishi wa Bwana akaomba na ile deni ikapata kunini kupotea, si ndio? Yeremia, yes. Yes, good. Soma.
Yeremia mlango wa 33 mstari mdogo wa 3, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Yes. So alipomwita Mungu through mchungaji alipata kufanya nini? Deni yake ilipata kupotea. So sometimes wewe pia uko na jambo kubwa ambayo inakufinya pale, umenyamaza nayo. Then it's high time you call upon the name of the Lord through prayer, through the servant of the Lord, then utapata kufanya nini? Utapata kufanya nini? Utapata kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Maana kuna mambo mengine ambayo usiyajua lakini umekaa pale pale. So inatuonyesha kwamba the one-on-one service is very very important. Itakufanyia uponyaji. It will do what we call restoration in your life. Na Mungu ataapia kwa hiyo jambo gumu ambayo unaona unapitia. So hakuna jambo gumu kwa Mungu. Just call upon the name of the Lord and he will do what? He will do what? He will? God will? God will answer you or God will appear. Si ndio? So God will appear in whatever circumstances ambayo unaendelea. So Mungu hayuko mbali, anaonyesha watu wake kwamba tukinyenyekea, tukifanya nini? Tukiomba, tukifanya nini? Tukiwacha dhambi zetu. Umezisahau tena? Tulianza na kuomba. Kuna mwingine anasema alinyenyekeza, kuna kuomba msamaha, kuacha njia mbaya, ingine tena eh? Imani, yes, imani. So hizi vitu tukizileta pamoja, God will show up, God will appear. Mungu atajitokeza kwa ile ngumu na restoration will take place, vile Ayubu alifanyiwa, si ndio? So for restoration to take place, you must engage this. For restoration to take place, you must pray, you must repent, you must forgive, you must wacha dhambi, si ndio? So niwache na kitabu cha Zaburi 34 verse 17 nikimalizia. Zaburi 34 verse 17.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 34 mstari mdogo wa 17, tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote.
Amen. So ukilia Bwana atasikia, atawaponya tabu zako zote. Sawa? So pray, cry and know that God will appear and all your problems will be pale. Tabu zako zote zitaponywa, si ndio? So all your problems will be sorted out kwa Mungu, si ndio? So God will appear to us and restoration will take place to us when we pray, na itakuwa ya baraka sote tukibarikiwa, na Mungu akijidhihirisha kwa maisha yetu kupitia njia mbalimbali. God will always appear.
So ni sisi ambayo tunaenda vizuizi mbalimbali, but God is there for us, is everywhere. It's us tuchukue hatua ya imani, hatua ya maombi, and God will appear. Amen. So tusimame tu, tusimame sote napoita mama aweze kumalizia.
Amen. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Ngeomba tu simama tu kwa miguu yako, ni masaa mazuri. Hakika tumefundishwa neno nzuri, neno kuhusu kuomba, kutii, kunyenyekea na kuacha njia zetu mbaya. Mwenyewe unapokuwa mahali hapa unajua ni wapi ambao umeenda kinyume na Mungu, ni wapi umekosea Mungu, ni wapi umeacha kusamea watu, ni wapi umeacha kunyenyekea na kutii na kufuata njia za Mungu. Inua tu mikono yako juu, anza kunena na Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, ni wewe unayejua moyo wangu, unajua mawazo yangu ninayowaza,